Ikafika mtamu wake no ifoni toka sasa pale nirudie kubazi. Kutoka pale mwale mama tope siku pale nikatereza. Ile kutereza nikaanguka chini mpaka mule ndani mu mfereji. Bunduki nilikuwa nayo ikafyatuka masasi. Na haikuwa sema uni pointe General Namutaga, nilikuwa na sikuwa naongea naye, sikuwa na problem, hakuna gisi ningempointe.
Hatuna kikwazo chochote moyoni mwetu, hatuna shida yoyote mouvement ya MPDAC na General Kamama, kwa sababu tulitumika naye tangu tuko mpori mpaka gisi tunaingia mvile, tuko naye na tutaendelea kuwa naye.
Ndio mpaka pale akanibloke, nikakia pa ndio wakanileta timu mpaka huku. Na ndio kisi ilifanyika vile jana. Haikuwa waseme huyo ilikuwa attack, alikuwa anakunywa kachupa kake mule ndani. Ndio kisi mambo ilipita vile jana.
Mouvement ya MPDAC tutatoa kibarua cha kukataza vibanda, manganda, makioske kuanzia 21 de 20h30, nganda zote zikuwa zishafungwa, kwa sababu baada ya uchunguzi tumeona ya kwamba kuna baadhi ya wazalendo wako naenda ikala mumanganda mumakioske, kwa sababu wakati watu wanatoka nyuma wanaanza kuwanyanyasa. Sio wazalendo wa General Omari Namutaga wa unité spéciale. Kwanza hatuna problème na General Kamama, ile naikanusha waziwazi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Kwa majina kwanza naitwa kwa jina la Yusufu Salum Celeste, msemaji wa chama cha Mouvement ya MPDAC ambacho kinaongozwa na General Omari Namutaga. Na kama nakuya hapa kumedia ama kumitandao ni kutafuta kujulisha raia ya Uvira nzima, ulimwengu mzima na diaspora hali ambayo imetokea jana. Ndio kwa maana niko hapa natafuta kuwajulisha nini ambayo imesababisha masasi kupigwa jana. Jana ilikuwa aux environs de 21h30, General Namutaga alikuwa akipita mu quartier Kasenga mu marché, na wakati alipita akakutanana na wanajeshi pale, na wale wanajeshi walikuwa ni wanajeshi wa General Kamama, na baada kuwakutana pale akawachukua akawateremsha mwaveni abavushe barabara, na wakati alivusha ule soda barabara, ule soda akakwazika kuona namna gani General Namutaga ako naenda na msukuma, kwa sababu ilikuwa ishakuwa hali ya usiku. Na baada ya hapo ule soda wakati alikwazika ndio akaamua sasa kuanguka mfereji, na baada ya kuanguka kumfereji na ndo masase yakafyatuka ya, na alipo yale masase ya wakati yalipigwa, bahati mubaya ya ndo akaenda mpata General Namutaga. Na hapa ambapo mnaona upande wangu wa kulia, huyu ambaye mnaona namkamata ni baadhi ya jeshi ambayo tumekamata jana, ni mzalendo wa General Kamama Mbigirwa na ambaye tuko naye hapa, alikuweko jana kwa hiyo efe, na ndio kwa maana tumekuya kumedia kuonesha ulimwengu mzima baadhi ya wanajeshi ambao tumekamata katika shughuli ambayo ilikuwa ilipitikana jana. Anaweza kashuhudia na mengine ndakuya kuyamalizia, anaweza zungumza kwa machache. Huyu ni jeshi wa General Kamama ndio kisa alilimia hivi baada ya kuanguka, alikuwa na silaha na ile silaha ambayo alikuwa nayo wakati ilimpiga masasi na akaamua kuichukua akaitupa, na ndio tukamkamata kama vile ushahidi.
Majina naitwa Papi Fidel na Kabaja, lakini anazoea kuniita Mobutu. Jana ilikuwa tulikuwa hapa ku no stress. General Namutaga alikuwa iko ndani pale, alikuwa anatu General Namutaga alikuwa iko ndani pale ku no stress, na sisi soda tulikuwa na wenzetu pale nje kuma vioski, pale mavioski na kwa pale kuna sigareti na tulikuwa tunatumia kidogo pale. Bo ikafika mtamu wake no ifoni toka sasa pale nirudie kubazi. Kutoka pale mwale mama tope siku pale nikatereza. Ile kutereza nikaanguka chini mpaka mule ndani mu mfereji. Bunduki nilikuwa nayo ikafyatuka masasi. Na haikuwa sema uni pointe General Namutaga, nilikuwa na sikuwa naongea naye, sikuwa na problem, hakuna gisi ningempointe. Na ndio pale pale fuyo ikapita na kuwa na bunduki nilikuwa nayo nikaipatia yule soda mwa pale, akaenda nayo chini pa una ku mule mu nani entourage.
Ndio mpaka pale wakanibloquer, nikabakia pale, ndio wakanileta timu mpaka huku. Na ndio kisi ilifanyika vile jana. Haikuwa waseme wewe ilikuwa attaque, alikuwa nakunywa kachupa kake mule ndani. Ndio kisi mambo ilipita vile jana.
Na kizani kwanza jeshi mwenyewe tulikamata, mshamuona na ulimwengu namuona, na ndio tunapenda kujulisha kwamba baada ya pale na wakati wanajeshi walishasikia kwamba kiongozi General Namutaga ashapigwa masasi, ndio hali ya vurugu, masasi yakaanza pigwa. Na baada ya hapo pikapita kama muda wa dakika 20, wakati serikali ama gouvernement yetu FARDC iliposikia, na ndio wakakuya kufanya intervention, na wakati walikutana masasi yako mengi, ndio tukaanza kujibiana, lakini hatukukuwa tunapigana na FARDC kwa sababu ye peke hapa alisema ya kwamba hakuna FARDC mwana alikuwa pale, tulikuwa ni wazalendo tu, na wakati ile hali ilitokea ndo FARDC kakuya, na baadhi ya hapo tukapiga masasi mengi kabisa usiku, lakini Mungu akasaidia mpaka gisi tuko hivi. Hali ya General Namutaga Kibambazi iko bien kwa sababu tushaona kwa mitandao Wanyarwanda wanasema eti General Namutaga amefia katika shamba la vita Minembwe. Ni bongo ile, nataka kukanusha kwamba ni bongo, ako mzima na mzima yake ya afya, na ndio kwa maana nataka kusema kwamba sie mouvement ya MPDAC, sie wazalendo wa General Omar Namutaga wa unité spéciale, kwanza hatuna problème na General Kamama, ile naikanusha waziwazi, na pene General Kamama iko anajua ile mpaka moro yake. Hatuna problème naye, hatuna conflit naye, hatuna shida naye, kwa sababu ako siku mingi ako pale kwa entourage, ako miezi mingi ako pale kwa entourage. Kwanza isire sama wakati alikuya, tulifika pale kumpokea, tulizungumza naye bientôt avant twende Sange, tulikuwa naye, mimi mwenyewe nilikuwa naye Sange, tulizungumza naye na baadhi ya wenye wa journaliste walikuwa pale, tulionana, tuliongea kwa kuonesha ya kwamba sisi wazalendo hatuna conflit na tuna problème entre sie peke. Ni hali tu ambayo ndio imetokea jana, na hiyo hali najua kwamba tunaenda kuimaliza kati yetu na General Kamama. Hatuna problème kabisa na hatuna shida. Watu wote watusikie na watuelewe ya kwamba hatuna kikwazo chochote moyoni mwetu, hatuna shida yoyote mouvement ya MPDAC na General Kamama, kwa sababu tulitumika naye tangu tuko mpori mpaka gisi tunaingia mvile, tuko naye na tutaendelea kuwa naye hadi mwisho wa hii vita ambayo tuko nayo. Hii matatizo tuko naendelea kuyamaliza kwa sababu ni jukumu yetu, sio wazalendo, sio wanajeshi wa unité spéciale, ni jukumu yetu sio kuwamaliza, kwa sababu raia inakuwa na woga na mashaka. Kwanza leo watu walilamuka mwala ambayo sio nzuri, lakini kwa pamoja na hiyo tulijaribu kuelewesha wa raia ya kwamba wafanye kazi, hakuna tatizo lolote ambalo liko iko, na tunawaidia ya kwamba raia sio tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda, tuko hapa kwa ajili ya kuwaprotéger, na tunaendelea kusema kwamba tutaendelea kufanya ile kazi, ingawa tuko matatizo mengi ambayo yanaendelea kujitokeza, lakini pamoja na hiyo tunaomba raia iwe pamoja na sie kwa kuangalia namna gani tutamaliza hiyo shida ambayo iko Mkasenga. Kama jinsi alivyojieleza ye peke, alijeruhiwa ye peke, na sie tulimpeleka kwa hospitali kwa sababu ni mzalendo mwenzetu, akatunziwa, na kama tuko naye mpaka saa hizi ni kwa ajili ya ushahidi, kama jinsi vile mwe ba journaliste mnaona na ulimwengu mzima unaona, tulibakiana naye kwa sababu ya ushahidi, lakini tukimaliza ushahidi tutamrudisha kwa General Kamama sans problème, bila shida yoyote, bila magumu yoyote. Hatukumupiga, hatukumfanya chochote, tulimpa chakula akakula akakunywa, na hivi tunamwahidia kwamba tutamrudisha mumikono ya General Kamama.
Wewe una neno lipi la kuambia raia wote ambao wanaokufuatilia kuhusiana na eti kwamba mheshimiwa alipia mwanamke?
Hiyo jambo ni la uongo kwanza. Hapo wote wenyewe wanasema ya kwamba eti balifia mwanamke. Nilisikia wengine message nasema eti balifia simu, ngapiga simu ya kijana ambazo amebeba. Nimesikia wengine message nasema eti alikutana watu kwa entourage, na kizani ushahidi tosha ni mwanajeshi ambaye tumekamata, ndio ushahidi tosha ya kuonesha kwamba hakuna mwanamke mwenye balikuwa wanafia, na kama walikuwa wanafia, walikuwa wanafia na nani? Na kizani hakuna mtu ambaye amejitokeza kusema kwamba eti general alikuwa anakuja kutupiga kwa sababu Tulikuwa na mke wake. Ushahidi tosha huko hapa, na ndio kwa maana tumetia huyu kijana wa General Kamama ashuhudie, hatukumpiga wala tukumshurukisha hata aseme kunguvu, ashuhudie yale ambayo ameona na kisa ambacho kinamsababisha yeye kuwa hapa, na ndio kwa maana amesema kisa ambacho kimemfanya yeye kuwa hapa ni kwa sababu ya hali ambayo imejitokeza ya masase, lakini Mungu amesaidia, sisi wote tuko kwa salama na amani. Neno la mwisho tunataka kuambia kwanza raia ya Kasenga ituhurumie na itusamee kwa yale ambayo imepitikana jana, na tunaiahidi ya kwamba hali inaendelea kuwa amani na utulivu, na tunaendelea kufanya kazi na watusaidie tufanye kazi kwa pamoja. Hii kazi ya uzalendo ni kazi yetu sie bote, na raia na sie wazalendo tunahitajika kuimarisha usalama wa Mkasenga, na isi bientôt mouvement ya MPDAC tutatoa kibarua cha kukataza vibanda, manganda, makioske kuanzia 21 de 20h30 nganda zote zikuwa zishafungwa, kwa sababu baada ya uchunguzi tumeona ya kwamba kuna baadhi ya wazalendo wako naenda kala mumanganda mumakioske, kwa sababu wakati watu wanatoka nyuma wanaanza kuwanyanyasa. Ile ni baadhi ya mambo ambayo tumeikamata na kusema kwamba tutajaribu kuitembelea, tuangalie jinsi tutahakikisha na kusaidia raia ya Kasenga, ya Uvira na diaspora nzima. Ile jambo lasema kwanza sie ni uongo. Kwa sababu gani? Sie mu entité ya Mulongwe hatukukua eko na hatuna wanajeshi mu entité ya Mulongwe. Ndio maana unasikia tunasema kwanza ile ni uongo, kabla tujaendelea na mengine pale ni uongo. Kwa sababu gani? Jana kumesikilika milio ya masasi Uvira nzima, Uvira nzima kumesikilika milio ya masasi kuanzia Kasenga, Mulongwe, Songo, Kimanga, Kalundu kumesikilika milio ya masasi. Eske hiyo milio ya masasi yote imesikilika kwa sababu ya shughuli ambayo imepitikana hapo jana? Hiyo ni uongo, lakini masasi ambayo yamepitikana kule kule, tuko wengine ba généraux bene siwezi sema majina, bene bala contrôler Mulongwe, bala contrôler zone Nyamianda, Kalundu, bako kule. Siwezi nikawataja jina kwa sababu nikiwasema Watanzania kama sie tunawachongea, lakini sie hatucontrôler Mulongwe, sie tunacontrôler Kasenga, na ndio kwa maana nimesema kwa ajili ya Kasenga, lakini bene vinahusika Mulongwe si hatuko kabisa.
Nasikia mnaandaa sherehe. Hiyo sherehe itakuwa ni sherehe gani na itakuwa siku gani?
Tunaandaa sherehe ya kumbukumbu ya kufariki kwa kiongozi wetu General Rukumeta Pierre Virio Pea Soname ambaye amefariki mwaka jana le 14 juin, na hivi anatafuta kueneza mwaka mzima, na ndio kwa maana tunaandaa hiyo sherehe na tunaendelea kuambia watu ambao wanatufuata wanatusikiliza ya kwamba wakaribie, wajisikie huru, wajisikie amani na utulivu, kwa sababu kuna baadhi ya watu walituandikia wanatuuliza, mbona tunaanza ona tena hali ya masase, eske itakuwa kama jinsi wakati mlizika na kumaliza? Tunaambia hapana, kwa sababu watu wanasimamia sherehe kwanza, unité spéciale inasimamia hiyo sherehe na ndio inaangalia ulinzi, na ndio kwa maana tunaambia watu wote wajisikie huru, kwa sababu hiyo sherehe iko mu mikono ya General Ngoma Nzito, ndio kiongozi wa unité spéciale, na ndio kwa maana tunabasiria kwamba sécurité itakuwa kama kawaida bila mashaka kabisa, wajisikie huru.
Usikose kusubscribe channel yetu.